Maafisa kazi wote EPZA, katafute na kaangalie kwenye rejista vibali vyako vyote vyote vilivyoombwa. Umeniambia EPZA unapokea vibali 20 walau kwa mwezi, sawa eh? Ka track record ya vile vyote ambavyo havina majibu, sawa? Hiyo orodha umfikishie kamishna haraka sana, kwamba kuna vibali vilipita EPZA, unipe status na kwanza nakala mpe waziri wa nchi na nakala ya pili ya kwangu mimi. Tumeelewana eh? Uniambie vibali ambavyo umeshavitoa, vingapi vimekubaliwa, vingapi vilikataliwa, vingapi ambavyo majibu yake labda pengine yako pending. Nipate status yote ya vibali vya kazi vilivyopitia EPZA. Sawa eh? Na hizo nakala unampa nani? Unampa kamishna, wakati hizo nakala unatuletea sisi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, lakini pia mimi hapa. Sawa? Mtu wa TIC, leteni ripoti hiyo kama ya EPZA kwa utaratibu ule ule. Sawa sawa, mwandikie kamishna na nakala inaenda kwa waziri wa nchi na nakala naibu waziri wa kazi, vijana na ajira. Sasa katika kamishna naye akipata, maelekezo yangu ni kwamba akipata taarifa za EPZA pamoja na TIC, mfanye haraka, hata kama ni kwa kukesha siku mbili hapa, muombe na ni ofa. Vibali vyote lazima vitoke, na vinatoka aidha kwa kukubaliwa au kukataliwa kwa mujibu wa sheria. Asionewe mtu wala kupendelewa mtu, vitoke kwa spidi. Sitaki kusikia any pending issue. Kama iko kwetu, kama iko wapi, tutafanya ili hii kazi iishe. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Akikosa apewe na sababu kwa nini amekosa, na ziwe kwa mujibu wa sheria. Si tumeelewana eh? Ili kama zipo za kurekebisha, amekosea kisheria atarudi kurekebisha. Kama yuko nje ya sheria kabisa, ijulikane kwamba sheria haimruhusu. Lakini kusiwe na hizo bureaucracy. Mheshimiwa Rais Mama Samia amesema kusiwe na ucheleweshwaji, kwa sababu ndio uwekezaji tunaoitisha hapa. Sasa ukifanya hivyo mnatupotezea wawekezaji, wanakimbia nchi nyingine za jirani, tunavunja uchumi hapa. Tuna miradi mingi ya kufanya, mama amesema anaendeleza hapa, rais wetu. Sasa unaona tulivyo wachache, yani sisi tu hapa ndo msimamishe show ya nchi, haiwezekani. Kaangalieni tena watumishi wote mlio kwenye idara hii, na kwa niaba ya waziri wangu na Mheshimiwa Waziri Mkuu, watumishi wote ofisi ya waziri mkuu, mimi nawaagiza mkasome tena. Wale mlioajiriwa kaangalieni application letter zenu, kajikumbushie kusoma application letter wale mlioajiriwa, na baada ya hapo kajikumbushie kusoma mkataba wako wa kazi wa ajira. Na kwa wale ambao wana viapo, kajikumbusheni kusoma viapo, nikiwemo na mimi mwenyewe. Leo nyumbani fanya hiyo kazi ya kusoma tena kiapo chako cha kazi, alafu kesho uje ofisini ujitafakari. Hatuitendei haki nchi, hatuitendei haki ofisi hii. Ofisi ya waziri mkuu ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali, na wizara nyingine hizo zote tunafanya coordination ya uratibu, usimamizi, utekelezaji wa sera na sheria, usimamizi. Alafu madoa madogo madogo kama haya, why? Mtafata utaratibu wa kazi, sheria, taratibu na kanuni na miongozo na maagizo ya viongozi wakuu. Iwe kwa kupenda au kwa kutokupenda, itabidi iwe hivyo, kwa sababu ni kazi za watu. Hata mimi mwenyewe nahitajika huko nifanye yale yanayonipasa kufanya, si ndio jamani? Kwa nia njema tu. Hapa hatujashikana mchawi huyu ni nani nani nani, si ndio jamani? Lakini lengo ni hilo, tukafanye kazi.